Adhikru, adhkari inda alfazai, mtu anapopata fadhaa anatakiwa kusoma adhkari gani? Wal araki, na anapokosa usingizi. Wal wahshati, na anapojisikia upweke na woga. Adhikru inda alfazai, adhkari wakati wa kufadhaika. Wal araki, na mtu anapokosa usingizi. Wal wahshati, na anapojisikia hofu au woga kwa kujiona yuko mpweke. Hadithi ya mwanzo, an Amr bin Shuaibi, kutoka kwa Amr bin Shuaibi, an abihi, kapata kutoka kwa baba yake, an jaddihi, na akapata kwa babu yake vile vile. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah rehema na amani juu yake amesema, idha faza ahadukum, atakapofadhaika mmoja wenu, fi naumi, usingizini, faliyakul, na aseme hivi, a'udhu bikalimati llahi tammati, najilinda kwa maneno ya Allah yaliyotimia, min ghadabihi, kutokana na ghadhab zake, wa iqabihi, na adhabu yake, wa sharri ibadihi, na shari ya waja wake, wa min hamazati shayatin, na kutokana na tetesi za shetani au upotovu wa shetani, wa an yahdhuruni, na kunihudhuria mimi. Fa innaha, kwa sababu akisema hivyo, lan tadhurruhu, basi shetani huyo hatomdhuru. Qala, akasema, wa kana ibn Umara, na alikuwa Abdallah bin Umar, yuallimuha, akiwafundisha adhkari hiyo, man balagha, wale waliobaleghe katika watoto wake, min waladihi, katika watoto wake amewasomesha hizo kadhi, hiyo dua wakilala. Wa man lam yablughu, na yule ambaye hajafikia baleghe, minhu, miongoni mwao, katabaha, alikuwa anamuandikia hiyo dua, fi saki, kwenye karatasi, walakaha waallakaha fi unuqihi, alafu anamfunga nayo shingoni kwake. Nakumbuka juzi tuliulizwa ile swali Kamfunika kwenye shingo yake. Hadithi wa isnaduhu hasanun, mategemezi ya hadithi ni hasan. An Amr bin Shuaibi, kutoka Amr bin Shuaibi, an abihi, kapata kwa baba yake, an jaddihi, na kaipata kwa babu yake, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume wa Allah rehema na amani yake amesema, idha faza ahadukum, atakapopata fadhaa, atakapofadhaika mmoja wenu, fi naumi, katika usingizi, pengine usingizini umepata vitisho, basi faliyakul, aseme hivi, a'udhu bikalimati llahi tammati, najilinda kwa maneno ya Allah yaliyotimia, min ghadabihi, kutokana na ghadhab zake, wa iqabihi, na adhabu yake, wa sharri ibadihi, na shari ya waja wake, wa min hamazati shayatini, na kutokana na upotovu wa shetani, wa an yahdhuruni, na kunihudhuria mie shetani pia. Inaishia hapo adhkari. Fa innaha, kwani hakika, lan tadhuruhu, akisoma adhkari hiyo hatodhuriwa na shetani. Kama kulikuwa na wanga pia wamekufadhaisha, hawataweza kukudhuru. Wa kana ibn Umara, na alikuwa Abdallah bin Umari sahaba huyo, yuallimuha, akiwafundisha man balagha, wale waliokushabaleghe, min waladihi, katika wanao. Tukasema kwamba unapolala watoto waliofikia ukubwa unawatamkisha, wanatamka, wanakufuata. Lakini waman lam yablugh, wale ambao hawajabaleghe, minhu, miongoni mwao, kataba, alikuwa anawaandikia hiyo dua, fi saki, kwenye karatasi, wa allakaha fi unuqihi, alafu anawatundikia kwenye shingo, anawafunga shingoni. Wa isnadu hasanun, sanadi yake ni nzuri. Tukasema kwamba katika hili kuna khilafu za maulama, ni masala khilafia, kwamba wengine wameona kwamba hili jambo halina matatizo, yani mtu kufungwa dua au kama ni aya ya Qur'ani au majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wameona hakuna tatizo kwa ushahidi wa hadithi hii. Kwa upande wa masahaba, Abdallah bin Umar huyu, lakini hata mama Aisha pia na wenzi wao walikuwa wanaona hakuna shida, ndio maana wakifanya hivi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanyeje? Hakuwakataza. Tuko pamoja? Na Katika sheria tunaambiwa jambo lolote ambalo lilifanyika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, haijalishi lilikuwa Mtume limefanywa mbele yake analiona au halioni. Tuko pamoja? Jambo ambalo limefanyika kipindi kile Mtume sallallahu alaihi wasallam yu hai, haijalishi alikuwa analiona limefanywa mbele yake au halioni limefanywa mbali, ikawa hakukuja kitu cha kukataza, basi ni sheria, ina maana imethibiti. Tupo pamoja eh? Ndiyo hata ile hadithi moja inasema kwamba kunna na'zilu wal qur'anu yanzil wa lam yanhana. Masahaba anasema tulikuwa tukifanya azli sisi. Azli yani uzazi wa mpango ule wa kuchakua halafu humezi unatema nje. Tuko pamoja? Sema tulikuwa tunafanya hicho kitu. Wal Qur'anu yanzil, na Qur'ani ilikuwa bado inashuka na hatukukataza. Sema lau ingekuwa ni kitu ambacho chakatazika basi mtu ingekikataza. Hata mtume alikuwa hajui, Allah si anajua. Ingeshusha aya. Kwa yako mengi ambayo waliyafanya masahaba mtume hakujua, lakini Allah alishusha aya kuambia watu wako waambie 1 2 3. Kwa hiyo katika hili kuna khilafu za maulama. Wengine wameona si tatizo mtu kuvaa, ni hirizi twaita hii kwa leo kinga, kwamba si shida madhal kilichoandikwa ni dua au ni aya ya Qur'ani au ni majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna nasi imekuja. Na hawa waliona hivi wao wamezichukulia zile hadithi zile ambazo zimekuja kukataza mambo ya hirizi tamima, wakachukulia kwamba si hirizi hii ambayo itakuwa ndani yake kumeandikwa nini, Qur'ani na dua na mambo mengine. Ni hirizi ambazo walikuwa wakifanya watu wa kijahilia, walikuwa wakiandika wakifanya fanya mambo tu, wakijifunga mifupa. Saa nyingine mtu afuta dude kajifunga na hivi na hivi, saa nyingine katafuta bangili kavaa, sijui lina mkinga hilo. Tunaelewana? Na baadhi yetu leo tunafanya, kuna watu wanavaa mabangili fulani, sijui ndio shaba, sijui ndio nini, tupo eti linawakinga na maradhi. Hayo ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyeje? Aliyakataza. Kwa hiyo hawa wanaochukulia hivi, na Imam Malik na yuko kwenye msimamo huo, na hata wengi katika watu wa Kishafi wameona hakuna tatizo mtu kuandika kitu katika dua au katika adhkari au katika Qur'ani akajifunga kama vile ni kinga, hakuna tatizo kwa hadithi hii. Zile hadithi zinazokataza wamechukua kwamba si hazikatazi kitu hichi, zinakataza vitu vingine, zile hirizi walizokuwa wakizifanya watu wa kijahili, sio inafahamika? Lakini maulama wengine wao wakaona hirizi yoyote, hata hii iwe ya Qur'ani, iwe ni dua, iwe wapo waliona wao hicho kitu hakifai, na wamechukulia zile hadithi zile zilizokuja kukataza tamima kwamba zimekuja kiumumi, kwa maana hirizi aina yoyote, iwe imetiwa mfupa, iwe imefanyaje, iwe kumeandikwa Qur'ani, imeandikwa nini, wao wakaona moja kwa moja vipi haifai. Twaelewana sijui? Kwa hiyo tujue kwamba hili suala ni katika masalun alkhilafia. Ikiwa kilichoandikwa ni Qur'ani, maulama wengine wameona sio shida. Tuelewana eh? Nani kwa upande wa maulama? Imam Maliki, Ash-Shafi'iyya aktharuhum, na Imamu Ahmad katika kauli yake moja. Kwa upande wa masahaba Abdallah bin Umar, mama Aisha, hao wanaona kwamba si tatizo, na ndio maana wakifanya wakiwafunga watoto wao. Tuko pamoja? Lakini wengine wameona hirizi iwe ya aina yote, ama ile waliokuwa wakifanya majahil, ile wamekubaliana wote, hata mama Aisha, hata Abdallah bin Umar, hata sijui Imam Maliki, zile hirizi za kijahili walikuwa wakifanya kufunga watu wao, ambazo si za Qur'ani, si za dua, si za Asmail al-Husna, hizo wamekubaliana wote kwamba hazifai, na zile hadithi zilizokuja kukataza kwamba zimekuja kukataza hirizi za aina hiyo. Haya. An Khalidi, hadithi ya pili kutoka kwa Khalidi bin al-Walid, mtoto wa Walid radhiyallahu anhu, Allah amridhie, annahu, hakika yeye, asabahu arikun, alikumbwa na kukosa usingizi.
Usiku mmoja alilala akakosa usingizi, kama ni vitisho au ni nini vimekuja. Fakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, ala uallimuka kalimati, sikufundishi maneno bwana, idha kultahunna, utakapoyasema nimta, utalala. Kamwambia kul, sema hivi, Allahumma rabbus samawati sab'i, Mola wangu Mola wa mbingu saba, wama adhallat, na kile kilichofunikwa na mbingu saba, kwa maana sisi tuliofunikwa nyota nini, tuko pamoja eh? Wa rabbul ardhin, na Mola wa ardhi zote, wama akallat, na kile kilichobebwa na hizo ardhi, ndio Mola wao, ndio huyo huyo. Wa rabbu shayatini, na Mola wa mashetani, wama adhallat, na wale ambao wanawapoteza pia, wote ni Mola wao ni Allah. Qul li jaran, kuwa kwangu mimi mwenye kunikinga, min sharri khalqika, kutokana na shari ya viumbe wako, kullihim, wote, jamia, kwa pamoja. Nikinge an yufrita alayya, wasije kufurutu ada kwangu, ahadun, yoyote mimi miongoni mwao, au an yabghi alayya, au kunidhulumu mimi. Azza jaruka, umetukuka utukufu wako. Azza jaruka, umetukuka jaruka, ukingaji wako, yani ukingaji wako wa kukinga na mabalaa. Wajalla thanauka, na imetukuka sifa zako. Wala ilaha ghairuka, na hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki asiyekuwa wewe. Au la ilaha illa anta, au na kusema hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa wewe. Hiyo ni dua ya yule aliyekosa nini? Usingizi. Hadithi hii rawahu Tabarani, imepokewa na Imam Tabarani fil Kabiri, katika kitabu chake kikubwa. Maanake Tabarani ana kitabu kikubwa na kidogo na cha kati na kati. Kwa hiyo hadithi hii kwa Tabarani kwenye fil Kabiri wal Awsat inapatikana kwenye kile kitabu kikubwa na kile cha kati na kati. Wa isnaduhu jayyidun, na mategemezi yake ni jayyidi, ni mazuri tu, illa isipokuwa anna Abdurrahman bin Bas bin Sabiti, isipokuwa huyu Abdallah bin Rahmani bin Sabiti lam yasma'u min Khalid, huyu bwana hajasikia ya maneno kutoka kwa Khalid bin Walid. Dhakarahu al-Hafidhu al-Mundhiri, ameyataja hayo Imam Hafidhu al-Mundhiri kwamba huyu bwana hajayasikia kutoka kwa Khalid bin al-Walid, kwa sababu yeye na Khalid ni mbalimbali. Khalid ni sahaba, yeye huyu nitakuwa ni sio tabi, atakuwa ni tabi'i tabi, kwa hiyo hajaonana na Khalid kabisa. Warawa Tabarani, na akapokea Tabarani wa Ibn Sunni na Ibn Sunni an al-Barra ibn Azibi, kutoka kwa Barra ibn Azibi, anna rajulan, kwamba kuna kijana mmoja ishtaka ila Rasulillah, alikwenda kulalamika kwa Mtume sallallahu alwahsha, woga alionao usingizini katika kulala. Faqala, akaambiwa hivi, kul subhanallah, sema subhanallah, ametakasika Allah, almalikul quddus, mfalme aliyetakasika, Rabbul malaikati, mola wa malaika, wa ruhi na Jibrilu, jallalta samawati, umezitukuza mbingu, wal ardhi, na ardhi, bil izza, kwa nguvu, wal jabaruti, na ujabari. Hiyo ndio adhkari subhanallahi almalikul qudusi, ametakasika Allah mfalme aliyetakasika, rabbul malaikati waruhi, mola wa malaika na Jibrilu, jallalta samawati, umezitukuza mbingu, wal ardha, na ardhi, bil izza, kwa kutukufu wako, wal jabaruti, na ujabari wako. Faqalaha, basi yule kijana aliyekwenda kulalamika alipofundishwa akayasema rajulu hayo maneno yule kijana, fadhahaba au faadhahaba Allahu, basi akaondoshewa na Allah anhu alwahsha, ule woga kaondoka kwake. Ma yakuluhu, kile ambacho anatakiwa kukisema mtu, wayafaluhu, na kukifanya, maraa fi manamihi, yule atakayeota usingizini mwake, ma yukrihu, ndoto ambayo inamchukiza. Ma yakuluhu, yale anayotakiwa kusema, wayafaluhu, na kuyafanya, man raa, atakayeona au atakayeota, fi manamihi, kwenye usingizi wake, ma jambo ambalo yukrihu, lenye kumchukiza. Yani umeota ndoto mbaya, basi kuna dua za kusoma. An Jabir radhiallahu anhu, kutoka kwa Jabiri Allah mridhie, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume rehema na amani yake, annahu qala, Mtume kasema, idha raa ahadukum ru'ya, atapoota mmoja wenu ndoto, yukrihuha, ambayo inamchukiza, basi faliyabsuk an yasarihi, aashirie kutema mate kushotoni kwake. Kishtuka tu umeota ndoto mbaya, Unaashiria kutema mate, sio kwamba unatema kweli eh? Unafanya kutema mate upande wa kushoto. Halafu thalatha, mara tatu. Waliyasta'idh billahi, halafu ajikinge kwa Allah, minashaitani rajimi, kutokana na shetani aliyefukuzwa katika rehema. Nasema a'udhu billahi minashaitani rajim. Na kuna dua pia unasoma, Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya, sawa eh? Halafu waliyatahawal, ageuke an jambihi alladhi, kutoka kwenye ubavu wake ambao kana alaihi, ambao alikuwa kalalia. Ulipoota ulilalia ubavu gani? Ukishtuka geuka upande wa pili. Kwanza ashiria kutema mate mara tatu kushotoni, halafu lete istiadha, jikinge, halafu geuka upande mwingine. Hadithi rawahu Muslim, imepokewa na Muslim wa Abu Daudi na Abu Daudi wa Nasai na Nasai wa Ibn Majah na Ibn Majah. Hadithi ya pili, wa Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Baba Sa'id al-Khudri, annahu, hakika Abu Sa'id sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alimsikia Mtume rehma na amani juu yake, yakulu, akisema hivi: idha raa ahadukum ar-ru'ya, atapoota mmoja wenu ndoto, yuhibbuha, ambayo anaipenda. Kuna ndoto ni nzuri, ndoto nzuri sio unayoipenda tu, ndoto nzuri sio unayoipenda. Maanake unaweza ukaota ndoto umpata mke, si ndio? Wewe ukaona nzuri hiyo, huko mkamalizana usiku ule mpaka si nzuri hizo. Unaweza kuona ukaipenda ukataka kutamani ije tena. Kwa nasema atakapoota mmoja wenu usingizini ru'ya yuhibbuha, ambayo anaipenda au inapendeza ile ndoto, fa innama, basi si vingine, hiya min Allah, ndoto inayopendeza inatoka kwa Allah, inaashiria mambo ya Allah subhanahu. Kuna ru'ya na kuna hulum. Ndoto ambayo inapendeza manake min Allah, hiyo inatoka kwa Allah. Kwa hiyo kuna ujumbe unapewa na Allah kutokana na mazingira yako na maisha yako ulionayo. Sisi wengi twachukulia ndoto ni kawaida tu. Mtu hata ukimwambia kwamba si ndoto tu, yani anadharau dharau, si dharau. Ndoto zinaitwa mubashirati, zinakuja kuwapa bishara watu wenye kuota. Hakuna ndoto ambayo inakuja tu kipumbavu pumbavu. Zikiwa zile zipendezazo zatoka kwa Allah, ambazo hazipendezi zatoka kwa shetani. Lakini hata ya shetani usidharau, maanake ni ujumbe unapewa, unabashiriwa kwamba kuna jambo kadha kadha kadha, ili ujifuatilie. Sije ukaota wewe wafukuzwa na punda kwa mfano, au sio? Nasema ah, ndoto tu bwana wewe. Fuatilia, tafuta tafsiri yake. Ni bishara unapewa kwamba inatokana na shetani, kwamba inaonekana wewe unapewa bishara kwamba inaonekana jamaa washakuvamia au wanataka kukuvamia. Kwa hiyo ujitafute, sio ukae tu unatewa taarifa wewe unasema ndoto tu, mpaka kuna siku kushakamatwa tena na unafuta kupapatua. Kwa hiyo ukiona kinachopendeza ujue min Allah, yatoka kwa Allah. Kwa hiyo kinachotakiwa kwako, faliyahmidillah alaiha, mshukuru Allah. Ukiota tu ndoto nzuri, basi ukiamka unamshukuru Allah, alhamdulillah rabbil alamin. Sawa eh? Na pia kuna dua unaomba, Allahumma inni as'aluka khairi hadha ru'ya, na kuomba khairi za ndoto hii, na ile ya shari, Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya, najilinda kwako na shari ya ndoto hii, baada ya kuwa umeshatema tema mate mara tatu na ushabadilika upande wa pili. Tuko pamoja eh? Sasa madhali ni nzuri, unamshukuru Allah, halafu waliyuhadith bima raa, hadithia kile ulichokiona. Ndoto mbaya, Mtume anasema ukishafanya vile usihadithie, na Allah atakuwa kesha kuepushia na hilo jambo. Tuelewana? Lakini ndoto njema hadithia, maana yake nini? Inaonekana kule kuhadithia ndiyo kuisukuma ile ndoto ije, yale uliyoyaona yafanyeje, yatokee. Ndoto njema, shukuru Allah, hadithia. Lakini hadithia sio upite tu kihadithi eh? Tulipita kule nyuma kama kumbuka, tulipokuwa tunasoma sura Yusuf, Nabii Yakubu alimwambia mwanae Yusuf vipi? La taksusu ruyaka ala ikhwatika, siwasimulie ndugu zako hao ndoto yako. Fayakidu laka, wengine ukimsimulia ndoto yako shekhe ndio kakutia chura wa tumbo. Kuna watu ni wakorofi. Sasa ndoto zinazokuwa zaashiria wewe kupata utukufu fulani, Basi mtu hapendi wewe upate hiyo kheri, atakufanyia husda ili hiyo kheri. Kwa hiyo kuhadithia kwenyewe si uhadithie tu, utafute watu wa kuhadithia, wale ambao unajua watakupa maana ya ndoto na watakuwa si watu wabaya. Si kwamba atakupa tu maana ya ndoto. Kuna mwingine ajua atakupa maana ya ndoto, lakini pia atakufanyia na husda, usimwambie. Wa idha raa ghaira dhalik, akiona kisichokuwa chema, mimma yukrihu, katika ndoto ambayo inamchukiza, fa innama hiya minashaitani, hiyo ajue inatokana na shetani. Unachotakiwa faliyastadhi billahi, jikinge kwa Allah, min sharriha, kutokana na shari ya hiyo ndoto Wala yadhkuruha li ahadi, usimtajie yoyote, usimhadithie. Fa innaha la tadhuruhu, ukifanya hivyo kwani itakuwa hilo liloliona halitamdhuru tena. Hadithi rawahu Tirmidhi, imepokewa na Tirmidhi, wakala akasema hadithun hasanun sahih. Kwa hiyo unatakiwa kujikinga, ukishajikinga halikudhuru tena hilo ambalo lilikuwa linataka kuja kwako. Lakini si hatujikinge, tukishaota wewe basi tu. Adhikru inda labsi thawbi, adhkari wakati wa kuvaa nguo. Adhikru, adhkari inda labsi thawbi, wakati wa kuvaa nguo. Kuvaa nguo pia kuna adhkari. Yani sisi jamani, hatuna jambo lolote tunalolifanya ila Uislamu umetuwekea dua ya kufanya ya kusoma. Rawa Ibn Sunni, amepokea Ibn Sunni anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, kana alikuwa idha labisa thauban, anapovaa nguo au kamisan au kanzu au ridaan au rida ni nguo ya juu, kama tuseme t-shirt, sijui hakuvaa t-shirt lakini nguo ya juu, au amama au kilemba yakulu, akisema hivi: Allahumma inni as'aluka min khairihi, Mola wangu na kuomba khairi yake hii nguo, wa khairi ma huwa lahu, na ile khairi ambayo iko kwenye nguo hii, wa a'udhu bika, najilinda kwako, min sharrihi, kutokana na shari ya nguo hii, wa sharri ma huwa lahu, na shari ambayo inahusiana na nguo hii. Hiyo dua ya kuomba unapovaa nguo. Pili, waruya an Muadhi bin Anas, na imepokelewa kutoka kwa Muadhi bin Anas annahu, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema man labisa thauban jadida, yoyote atakayevaa nguo mpya. Kwanza unavaa sasa hiyo nguo umeipata. Fakala, akasema hivi: alhamdulillahi alladhi, sifa zote na shukurani zote anastahiki Allah ambaye kasani, amenivalisha hadha, nguo hii, kwa maana amenipa, warazaknihi, na akaniruzuku nguo hii, min ghairi hauli minni, pasi na ujanja unaotokana na mimi, wala quwwa, wala nguvu zangu, si kwa nguvu zangu. Basi ukisema hivi, ghafara Allahu lahu, anasamehewa na Allah mtu huyo, ma takaddama min dhambihi, yaliyotangulia katika makosa yake, dhambi zake. Watustahabu tasmia, na inasuniwa tasmiyatu kadhalika, kusoma bismillah vile vile, unaanza bismillahir rahmanir rahim. Fa inna kulla shay'in, kwa sababu kila kitu ambacho la yubda'u fi bi bismillah, kisichoanzwa na bismillah, fa huwa naqisun, hicho kinakuwa kina mapungufu, kinaambiwa kimepungua. Kwa hiyo inatakiwa uanze na bismillah, halafu ndiyo unakuja na hiyo dua jamani, Naanza na bismillah kwa sababu kisichoanzwa na bismillah chochote kinakuwa nakisu, kina mapungufu. Adhikru idha labisa thauban jadida. Sasa adhkari, mtu akivaa nguo mpya, ile mwanzo ilikuwa ukivaa nguo kawaida au hata mpya sawa. Sasa hii adhkari za kuvaa nguo mpya. An Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Baba Sa'id al-Khudri kala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, idha stajadda thauban, anapopata nguo mpya, samahu bismihi, huiita ile nguo kwa jina lake. Amama, kama ni kilemba anaita kilemba, au kamisan, kama ni kanzu kamisa, au ridaan, au ridaa, yani nguo ya juu kufunga juu mabegani. Thumma, kisha kuitaja jina, yakulu, anasema hivi: Allahumma lakal hamdu, Mola wangu wewe ndio unastahiki kushukuriwa. Anta kasautanihi, wewe ndiye umenipa, umenivalisha nguo hii. As'aluka khairahu, kwa hiyo nakuomba khairi zake, wa khaira ma sunia la, Na kheri ya kile kilichotengenezewa nguo hii. Wa a'udhu bika, na najilinda kwako, min sharrihi, kutokana na shari yake nguo hii, wa sharri ma suni ala, na shari ya ile ambayo imetengenezewa nacho. Hadithi rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi, wa Tirmidhi na Tirmidhi, wa hasanahu, na akasema hadithi ni hasan. Hiyo ni dua ya kuvaa nguo mpya. Lakini pili, warawa Tirmidhi, pia akapokea Imam Tirmidhi an Umar, kutoka kwa Umar qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yakul, nimemsikia mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake akisema hivi, man labisa thawban jadida, yoyote atakayevaa nguo mpya, faqala, akasema alhamdulillahi alladhi, shukurani zote anastahiki Allah ambaye kasani, amenivalisha nguo, ma nguo ambayo uwari bihi, na hifadhi kwa nguo hiyo aurati, tupu zangu, wa atajammalu bihi, na najipamba kwa nguo hiyo, fi hayati, kwenye maisha yangu. Akasema hivyo, halafu thumma amida ila thawbi alladhi akhlaqa. Hiyo ndio dua imeishia hapo eh. Kisha amida, akenda ila thaubi, kwenye nguo alladhi ambayo akhlaqa, ambayo ishachakaa alionayo, fatasaddaka bihi, akenda akaitoa sadaka ile iliyochakaa. Kana fi hifdhi llahi, basi mtu huyu anakuwa kwenye hifadhi ya Allah, wa fi kanafi llahi, na katika ulinzi wa Allah azza wa jalla, mwenye nguvu aliyetukuka, wa fi sabilillah, na pia anakuwa katika njia ya Allah, hayyan wa mayita, awe hai awe amekufa. Yani umepata nguo mpya, basi toa kongwe ukampe mtu. Ndio tunavyoambiwa na hadithi eh. Ukipata nguo mpya unasoma dua hii, alafu unakwenda kwenye nguo yako ambayo iliyochachakaa kidogo, hiyo unaichukua unakwenda kuigawa, basi utapata hizi kheri. Sisi tunapachika tu, hata manguo huyataki tena, unayo tu tele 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 tele. Imefahamika jamani? Mbona mseme bado au? Man labisa thawban jadida, atakayevaa nguo mpya, faqala, akasema alhamdulillahi alladhi, sifa zote au shukurani zote anastahiki Allah ambaye kasani, amenivalisha ma kile ambacho uwari, chenye kuhifadhi bihi kitu hicho, aurati, tupu zangu, nguo inahifadhi tupu. Wa atajammalu bihi, na najipamba kwayo, fi hayati. Ukivaa nguo siwapendeza jamani? Ukikaa kwenye kio mwenyewe wajicheka cheka mwenyewe kwa sababu vaa vizuri. Thumma, kisha baada ya kusema hivyo, amida ila thaubi, akenda kwenye nguo alladhi ambayo akhlaka, ambayo ashaichakaza yeye, fatasaddaka bihi, akenda akatoa sadaka hiyo iliyokwisha kuwa kuukuu. Kana fi hifdhillahi, anakuwa katika hifadhi ya Allah, wa fi kanafillahi, na katika kinga na ulinzi wa Allah azza mwenye nguvu wa jalla, wa fi sabilillahi, na anakuwa katika njia za Allah, hayyan wa mayita, akiwa hai au amekufa. Ma yakulu li sahibihi, kile anachotakiwa mtu kukisema kumwambia mwenziwe, idha raa alaihi, pale atakapoona kwa mwenziwe huyo thauban jadida, ana nguo mpya. Yani wewe umemuona mwenzako kavaa nguo mpya, pale ulikuwa mwenyewe unavaa nguo mpya. Sasa umemuona mwenzako kavaa nguo mpya, unatakiwa usemeje? Saha, imesihi hadithi annahu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qal, amesema li ummi Khalidi, alimwambia mama Khalidi, baada an albasaha khamisa, baada ya kumgaia guo fulani, alimpa ile guo akamwambia hivi, abli wa akhlifi, lichakaze, wa akhlifi, na upate badala. Manake ivae, ukivaa si itachakaa, sio ukipata mpya siwatia sandukuni, sijui ndio kwenye kabati mpaka sikukuu mpaka sikukuu, sio? Akamwambia ilbasi, ivae, abli, yani lichakaze, maanake vaa ipate kuchakaa, wa akhlifi, na upate badala yake. Kuonyesha kumbe inaonekana nguo ikichakaa wapata nyingine, ukiweka sandukuni hupate nyingine. Wakanati sahaba, na walikuwa masahaba takulu, wakisema wakiambiana, tabli wa yakhlifu Allah, ichakaze na Allah akupe badala. Manake vaa ichakae, Allah akupe badala. Waraa ala Umar, na Mtume sallama aliona kwa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu thawban, aliona kavaa nguo, fakala, akamwambia ilbas jadidan, vaa nguo mpya, washi hamida, ishi vyema, wamtu shahida, kufa shahidi, saidan, ukiwa ni mtukufu sana. Ilbas jadidan, dua nyingine hiyo vaa mpya, waishi hamidan, ishi katika hali ya kuwa ni mwenye kusifiwa, mwenye shukurani, wamut shahida, kufa ukiwa shahidi, saida, tena ukiwa mwema. Rawahu Ibn Majah wa Ibn Sunni, imepokewa na Ibn Majah na Ibn Sunni. Adhikru inda tarhi thawbi, adhkari wakati wa kuvua nguo. Tarhi thawbi, kuvua nguo. Pengine usiku unataka kulala unavua nguo, au hata unataka kukoga. Unapovua nguo usivue tu, natakiwa uombe dua. Kinyume na hivyo, shekhe, tunapata maradhi mengi, na leo watu wengi sana wana maradhi ya majini mahaba. Sababu kubwa, asilimia kubwa ni kwa sababu ya kuvua nguo pasi na kusoma dua. Mimi nasema hivyo, hayo maneno yangu, lakini wengi wana mahaba. Sababu kubwa ni kwa sababu ya kuvua nguo pasi na kusoma dua. Takiwa ukivua nguo usome dua. Kama ulikuwa hujui, basi adhkari ya kuvua nguo hii hapa. Rawa Ibn Sunni, amepokea Ibn Sunni an Anas, kutoka kwa Anas kala, amesema kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehema na amani juu yake, sitru, sitara, ma baina ayunil jinni, ma sitara ambayo inasitiri baina ayunil jinni, kati ya macho ya majini, wa aurati bani adama, na nyuchi za wanadamu. Sitara yake an yakula rajulu muslim, ni kusema mtu Muislamu, idha arada an yatraha thiyabahu, pale anapotaka kuvua nguo yake, fikiri ndogo tu, bismillahi alladhi la ilaha illa huwa, ndio sitara hiyo. Kwa hiyo macho ya shetani ya majini hayakuoni. Jamani, wenzetu wako wengi hapa na kila pahala wapo. Ndio maana nikasema asilimia kubwa watu mahaba yanawapata kwa sababu ya kuvua nguo, pato kusoma na nini. Hawa jamaa wapo na kila pahala wapo, na kuna wengine wanaitwa ammarul makani, hao ndio zaidi, kila pahala wapo. Humo ndani mwako pia wamo, hata ukijifanya shehe kiasi gani wamo. Na ndiyo maana Mtume salama anasema ukila ukisema bismillah, shehe umewagaia watu mlo na kula nao. Ukenda mjini, mwanifahamu ya majazi hukuleta dua, mnakwenda mjini pamoja. Twaelewana? Lolote utalolifanya hukusoma bismillah, mwafanya pamoja. Hawa jamaa wapo, watuona si hatuwaoni. Na kitabia tuko sawa sawa na wao. Sisi na wao tofauti yetu ni maumbile tu, kwamba wameumbwa kwa moto, tumeumbwa kwa udongo basi. Lakini kitabia tulivyo ndivyo walivyo. Sheikh, ikiwa kwenye binadamu kuna wamate, si mnanifahamu kusema wamate? Wamate washongo wanasema, au sio? Mtumie lengo hilo la neno. Ikiwa huku kuna washongo na kule washongo wapo, ikiwa kuna wazinifu kule wazinifu wapo, ndio wanaitwa mahaba Ikiwa kuna wizi kule wizi wapo, ndio unaambiwa chuma ulete. Ikiwa kuna wanga sheke, kule wanga wapo. Tena huyu mwanga wa binadamu hakwangi kama hajapata yule wa kijini wakashirikiana. Kwa ufupi, tulivyo sisi ndivyo walivyo wao kitabia. Sasa sisi tuko hivi, hebu fikiria wewe mwanamme au mwanamke uliyeshiba, si mgonjwa, tuko pamoja eh? Mwanamme barobaro au hata si barobaro, umuone kijana wa kike yuko uchi, kutatokea nini? Hata kama ni shehe, nini kinatokea? Shoti eh? Utaanza tu kubabaika, denda litaanza kukutoka na hivi na hivi, utajisema mashallah, au sio? Mara sio inna lillahi, sijui utasemaje. Kwa ufupi, utaanza kupenda na kutamani, kila mshipa utaanza kunyanyuka hapo. Uongo kweli? Labda we mgonjwa. Na hivyo hivyo mwanamama, tuko mwanamke wa kibinadamu amuone mwanamme yuko uchi, tusidanganyane, naye lazima labda awe mgonjwa, tupo na yeye atashituka, kila pakushituka patashituka.
si ndio? Kwa hiyo na hawa tunapovua nguo wapo watuona. Sasa wewe mwanamme wajiona ndio uko ndani mwako, wavua tu huna dua, shekhe, jamaa wanakuona. Kwa hiyo wanakupenda, wanasema da, mashallah, si wako kike kiume. Kwa hiyo wale wanawake wakikuona sema jamaa kaumbika huyu namtakamia. Na halafu yeye wala haji kukwambia shekhe nje kwenu, ah, yeye asemi hivyo bo. Wala haji kusijui anaita nini lugha gani sijui kukupiga maneno, mimi siwezi kutamka hiyo lugha. Tupo eh? Yeye kwake nkukuvamia tu basi. Kisha kuona huyu mzuri anifaa, mambo yake maumbile yake yako hivi, basi anakuvamia tu. Kama ni mwanamme ajifanye ndio mke, na kama ni mwanamke ajifanye ndio nani sasa? Ndio mume. Sika kuona uchi. Sasa ili wasizione nyuchi zetu, zile dua tunaposoma katika kuvua nguo ndio inakuwa wewe hakuoni, anakuona bado uko kwenye nini? Nguo zako. Na ndio maana hata chooni si ukenda unavua nguo tukaekewa dua usome kabla hujaingia. Manake ukiingia kule wamo mle, lakini wao watakuwa hawakuoni kwamba uko uchi, wanakuona uko sawa tu. Tuelewana? Kwa hiyo mahaba ni wengi siku hizi.
Maana mwalimu, hii dua inawatia kiza, hawaoni.
Ndio maana yake ni kinga, sitara. Kwa utaona kusema hivi tu. Kusema hivyo tu bismillahi alladhi la ilaha illa huwa, si ndogo hiyo. Tayari wewe umeshajivalisha nguo hali ya kuwa huna nguo. Kwa upande wa macho ya majini hayakuoni tena uchi wako. Kwa tena hapo tena uko nyumbani, kama watu wanakuwa wako bichi, si tatizo. Maanake si maana yake vile vile hii kuambiwa kwamba ndani wamo tena watu mpaka vyumbani wanakaa na majinzi ndani na majuba. Kule ni kuhala kwa kustarehe, watu wako bichi kule. Lakini hiyo bichi yenyewe vua nguo kwa kupiga hii dua. Wewe tena hapo kama mtaishi kama mko wazungu sijui, mtajua wenyewe. Pale hakuna dhara tena. Adhkaru alkhuruji min almanzil. Sasa kuna adhkari ya kutoka nyumbani. Unatoka nyumbani unaenda pirikani kwako au safari, basi pia unatakiwa utoke kwa adhkari maalum, usitoke tu. Si adhkari zetu ni nyimbo, unatoka na nyimbo. Rawa Abu Daudi, amepokea Abu Daudi an Anasi, hadithi kutoka Anasi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehema na amani yake amesema, man qala, yoyote atakayesema, yaani anakusudia, idha kharaja min baitihi, anapotoka mtu nyumbani kwake, ukasema hivi, bismillahi, kwa jina la Allah, tawakkaltu ala Allahi, namtegemea Allah, wala haula, wala hakuna ujanja, sina ujanja mimi, wala quwwa, wala sina nguvu, illa billah, illa kwa Allah. Basi ukisema hivi, yukalu la, husemwa kuambiwa aliyosoma dua hiyo. Na nani wanaosema? Shetani. Wanakwambia kufita, ushatoshelezwa wewe na shida yote, waukita, ushakingwa na kila balaa, wahudita, na ushaongozwa tena, watanaha anhu, wanamkimbia yeye shaitani, mashetani. Tena shetani anakimbia, fayakulu li shaitanin akhar, na humwambia shetani mwenziwe, kaifa laka, wenda wapi we, una nini wewe, huna kitu bwana. Birajuli, kwa mtu ambaye kadi hudia, keshaongozwa, wakufia, kesha toshelezwa na kila kitu, waukia, na kesha hifadhiwa, kesha kingwa na kila balaa, wewe unapata nini? Hupati kitu. Yeye akimbia na awaambia wenzake, jamani, usihangaike kwenda kwa huyo bure. Kwa dua kama hiyo unasoma. Wa fi Musnad Ahmadi, na katika kitabu cha Musnad cha Imam Ahmadi pia imekuja an Anas, kutoka kwa Anas huyo huyo imekuja dua nyingine ni hivi: bismillahi amantu billah, kwa jina la Allah namuamini Allah, i'tasamtu billah, najihifadhi na kujikinga kwa Allah, tawakkaltu ala Allah, namtegemea Allah, la haula, mimi sina ujanja, wala quwwa, wala nguvu, illa billah, illa kwa Allah. Hiyo ni dua nyingine ya kutokea nyumbani. Hadithun hasan, hadithi yake ni hasan. Tatu, warawa ahlus sunani, na wamepokea watu wa sunna kina Ibn Majah na Nasai, wale ndio watu wa sunani, an na wenzi wao, an Ummi Salama, kutoka kwa mama Salama, qalat, kasema hivi: ma kharaja Rasulullahi, hajawahi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallama, min baiti, kutoka nyumbani kwangu, illa isipokuwa akitoka, rafaa Tarafahu, ananyanyua jicho lake, ila samai, anaangalia juu. Faqala, halafu anasema Allahumma inni a'udhu bika, Mola wangu mimi najilinda kwako, an adhilla, nisije kupotoka mimi mwenyewe, au udhalla, au kupotoshwa, au azilla, au kuteleza, au uzalla, au kutelezeshwa, au adhlima, au kudhulumu, au udhlama, au kudhulumiwa, au ajhila, au kufanya ujinga, au yujhala alayya, au kufanyiwa mimi ujinga. Najilinda kwako na mambo haya. Anakuwa akatazama juu Kala Tirmidhi, Tirmidhi anasema hadithun hasanun sahihu, hadithi ni hasani tena ni sahihi. Adhkari dukhuli almanzil, hiyo ilikuwa ya kutoka nyumbani. Sasa kuna adhkari ya kuingia nyumbani. Umetoka na pirika zako unakuja nyumbani kwako. Sasa unapoingia pia unaingia na adhkari. Ya kwanza fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim imekuja hadithi an Jabir kala, kutoka kwa Jabir amesema sami'tu Rasulallahi, nilimsikia mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam yakulu, rehma na amani juu yake, akisema hivi: idha dakhala ar-rajulu, atapoingia mtu baitahu, nyumbani kwake, fadhakara Allah ta'ala, kwanza akamtaja Allah, inda dukhulihi, wakati anapoingia, wa inda taamihi, na anapokula, kala shaitan, yani bismillah hiyo basi shetani husema la mabita lakum, anawaambia wenzake, jamani, hamna pa kulala nyinyi leo, wala asha, wala kula hakuna hapa, hakupatikani kula. Wa idha dakhala, na atakapoingia, falam yadhkuru Allah, akawa hakumtaja Allah taala mtu, inda dukhuli, wakati alipoingia, kala shaitani, shaitani husema kuambia wenzake, jamani, njoni, adraktumul mabita, mmepata pakulala papo. Fa idha lam yadhkuru Allah taala, akiwa hakumdhukuru Allah mtukufu, inda taamihi, kwenye kula kwake pia hakusema bismillah, qala shetani huambia wenzake, adraktumul mabita, mmepata pakulala, wal asha, na kula hapa ipo. Koshe watahamia tu hapo. Wa fi sunani Abi Daudi, katika sunna ya Abu Daudi, an Abi Maliki, kutoka kwa baba Malik al-Ash'ari, kala amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, idha walija ar-rajulu, anapoingia mtu baitahu, nyumbani kwake, faliyakul, aseme hivi, Allahumma inni as'aluka khairal mulij, Mola wangu nakuomba khairal mulij, yani muingio bora, uingiaji mbora, wa khairal makhraji, na utokaji bora, nikitoka nitoke katika utokaji uliokuwa bora wenye kheri yani. Bismillah, kwa jina la Allah, walajna, ndo tunaingia, wa bismillah, na kwa jina la Allah, kharajna, tunatoka, wa ala Allahi, na juu ya Allah, rabbuna, rabbina, mola wetu, tawakkalna, tunamtegemea. Thumma, kisha, liyusallima ala ahlihi, atoe salamu kuwasalimia watu wa nyumbani kwake, assalamu alaikum. Tena hata kama hawapo unaingia na salamu. Wa fi Tirmidhi, na katika Imam Tirmidhi amepokea hadithi an Anas, kutoka kwa Anas kala amesema kala li Rasulullah, aliniambia mimi mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam hivi, ya bunayya, we mwanangu we, idha dakhalta ala ahlik, utakapoingia kwa ahli zako, mkeo, watoto wako nyumbani, fasallim, basi toa salamu. Kifanya hivyo, takun barakatan alaik, zitamiminika baraka nyingi kwako, wa ala ahli baitika, na kwa watu wa nyumbani kwako baraka zitakuja ukiwa utasalimia, utatoa salamu. Qala Tirmidhi, Tirmidhi akasema hadithun hasanun sahihun, hadithi ni hasani na ni sahihi. Adhikru inda ru'yati ma yu'jibuhu min malihi. Sasa adhkari unaotakiwa kuisoma inda ru'ya, pale utakapoona ma au atakapoona ma, jambo ambalo yujibuhu, linalomfurahisha yeye, min malihi, kwenye mali yake. Umeona mali yako jambo lenye kukufurahisha, pengine mambo yamekwenda vizuri, au kitu chochote chenye kukufurahisha umekiona, basi unatakiwa useme hivi. Jambaghi, inatakikana lilmar'i, kwa mtu, idha raa ma yujibuhu, atakapoona kile chenye kumfurahisha, min ahlihi, iwe ni katika mkewe au watoto wake au malihi, au kwenye mali yake, an yakula, aseme hivi, masha Allah, masha Allah, ametaka Allah, la quwwata, hakuna nguvu, illa billah, illa kwa Allah.
Masha Allah la quwwata illa billah. Chochote umekiona cha kufurahisha basi unatakiwa useme hivi. Hujasema hivi, inawezekana kitu chako ukakidhuru mwenyewe, mali yako ukaidhuru mwenyewe. Hata watoto wetu saa nyingine tuwadhuru wenyewe kwa kutokusema haya. Umezaa mtoto wako, tupo mzuri mzuri, mashallah, Allah anamkuza kuza, basi unamtizama saa nyingine unaanza kufurahia, halafu husemi masha Allah, shekhe, utamdhuru. Siku mbili tatu akuta kitoto kinaanza kutapikiana, kinaanza kukondeana, halafu unasema karambishwa, umemrambisha mwenyewe. Kijicho, alainu haqu, Mtume anasema jicho bwana lipo bwana na lafanya kazi kweli. Kwa unaweza ukamdhuru mtoto wako, unaweza ukadhuru mali yako mwenyewe, ukasema nsharogwa, unjiroga mwenyewe. Umeangalia kitu chako kizuri kikakifurahia, umefurahi nacho, watizama tu, akikodolea macho, wajichekea peke yako, sema mashaallah, ndo kinga. Tupo jamani eh? Hiyo ndo kinga yake. Na faliyakul masha Allah la quwwata illa billah, aseme hivyo. Fa innahu, kwa sababu akisema hivyo, la yara biha, hatoona kwenye kitu hicho sua, hatoona ubaya wowote, madhali kasema dua hiyo. Fa in raa ma yasuuhu, akiona jambo lenye kukera, si lenye kufurahisha, lenye kumkera, faliyakul, aseme alhamdulillah, sifa zote na shukurani zote stahiki Allah, ala kulli hali, kwa hali yoyote. Qala Allahu ta'ala, hiyo ndio dua yenyewe Anajengea ushahidi tu kwamba amesema Allah mtukufu hivi, walaula idakhalta jannataka, alimwambia yule aliyefanya kibri, lau kama ulipoingia kwenye shamba lako, kulta, ungesema masha Allah, ametaka Allah, mambo yamekuwa mazuri. La quwwata illa billah, hakuna nguvu ila kwa Allah, mambo yangekwenda vizuri. Ndio maana kwa ushahidi huo ndio unatakiwa ukiona likufurahisha useme masha Allahu la quwwata illa billah. Warawa Ibn Sunni, amepokea hadithi Ibn Sunni an Anas, kutoka kwa Anas kala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehema na amani yake, ma an'ama Allah, hajawahi kuneemesha Allah ala abdin, kwa mja yoyote, neemata, neema yoyote, fi ahli, iwe ni katika watu wake, wa mali au ni mali yake, wa waladi, na watoto. Fakala, alafu aliyeneemeshwa akasema hivi, masha Allahu, ametaka Allah, la quwwata illa billah, hakuna nguvu isipokuwa kwa Allah. Akasema hivyo, fayara fiha, alafu akaona kwenye jambo hilo afa, akaona maafa, duna almauti, isipokuwa mauti. Mauti kitafika siku kitakufa, lakini maafa tena uone mara si limekumbwa jambo hili, mara afa hili, hakuweza kukuta hilo jambo, labda mauti. Mauti ikifika siku ya kufa, basi itakufa, kitakufa hicho kitu, au mtu ataondoka. Sawa jamani. Wa anhu, na kutoka kwa huyo huyo tuliyomsoma hapo juu sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume, annahu kana, hakika Mtume alikuwa idha raa ma yasuruhu, anapoona kitu chenye kumfurahisha, kala, akisema alhamdulillah, sifa zote anastahili Allah na shukurani, alladhi, ambaye bini'matihi, kwa neema zake yeye, tatimu salihati, hutimia mambo mazuri, mambo mema yanatimia kwa neema zake. Wa idha raa ma yasuuhu, na anapoona kitu chenye kumkera, kala, akisema alhamdulillah, shukurani zote anastahili Allah, ala kulli hali, juu ya kila hali, kwa hali yoyote. Kwa ukiona jambo la kukera, alhamdulillah ala kulli hali, nasema hivyo. Rawahu Ibn Majah, imepokelewa na Ibn Majah. Wakala al-Hakim, Hakimu akasema hadha hadithun sahihu al-isnadi, hadithi hii sanadi yake ni sahihi.